Nataka utembee na network mwaka huu.
I want you to walk with network this.
Ndio maana ya mwaka wa mbingu zilizofunguka, mwaka wa network za kimungu.
That's the reason of walking under the open heaven. And then with the year of the network of God, all the networks of the world, they will let you down.
Hizi network za duniani zitakulet down. Network za duniani, mitandao inakuwa chini wakati mwingine.
Sometimes the network is down.
Mbingu zikifunguka, upako ni live wakati wote, connection ni live wakati wote.
And when the heavens are open, anointing is live all the time. The connection is live all the time.
Bible inasema, Yesu Kristo akasema, atakapokuja huyo Roho atawapasha na habari.
The Bible says, Jesus Christ said, when that the Spirit comes, he will tell you this, these people of the network of the world,
Hawa watu wa mitandao ya dunia wataanza kupambana na watumishi wengi, wakitaka kufungia watumishi wa Mungu, lakini network ya mbinguni hawataweza kuifungia.
they'll begin to fight many servants, wanting to close. They'll never be able to close the network of heaven.
Nakwambia, vita yoyote unaiona watumishi wa Mungu ni kazi ya adui, kwa maana mitandao sehemu kubwa wameishikilia, wakijua imefika mahali watu watawategemea wao siku zote, lakini Bwana ana network ya kutoka juu.
I tell you, any battle of the servant of God is the work of the enemy. For social media, many times, many areas of your network, knowing that you have reached a place, people will depend on them always. But the Lord has the network from above.